Kufuatia kifo cha mtoto Ismaili Ali Mbavu mwenye umri wa mwaka mmoja na miezi 11. Tukio hili limetokea tarehe 22 Disemba mwaka 2019 majira ya saa 12:30 asubuhi huko katika mtaa wa Pambogo, kata ya Iyela, tarafa ya Iyunga jijini Mbeya. Marehemu huyu mtoto alitoweka nyumbani kwao tangu tarehe 21 jioni, ile tarehe 21 mwezi wa 12 jioni, akawa haonekani. Kwa hiyo tulipata taarifa kituoni kwamba mtoto haonekani. Wakati wanaendelea kutafuta asubuhi, mwili umekuja kukutwa mtoto amefukiwa kichwa chini, kiwiliwili kwenda juu kiko juu. Lakini uchunguzi unaendelea wa shauri hili, lakini ni wasii wana Mbeya na watu wote kwa ujumla, hebu tuendeleze ule swala la ulinzi wa mtoto. Mtoto wa mwaka mmoja mpaka miaka 2 bado ni jukumu letu la msingi kabisa kuhakikisha huyu mtoto tunamlinda. Tusimwache peke yake. Mtoto yule hata kama unafanya kazi nyingine za kuchota maji za kufanya nini, mbebe yule mtoto mgongoni kama sehemu nyingine. Umeona ndugu zangu wanasahau, mtoto unaweza ukamwacha anacheza huko chini, wewe unaenda mbali, matokeo yake unarudi unamkosa. Lakini pia sina imani na mazingira hayo kwamba ndio ilichofanya huyo mtoto apotee. Lakini pia kuna nguvu inayoonekana imemfukia yule mtoto chini. Lakini tunaendelea na uchunguzi, na mtu yote mwenye taarifa basi asisite kutupa taarifa ya nini kilichotokea.
Labda tuambie point, mazingira gani mtoto alikuweje, ilikuweje mpaka ikafikia hatua hiyo na
Mtoto huyu alitoweka tarehe 21 mwezi wa 12 jioni. Asubuhi tukapata taarifa wakati wa jioni ile ile wakaripoti kituoni kwamba mtoto haonekani. Tukaendelea kufuatilia. Asubuhi ile ile majirani wakapiga simu kumwambia yule baba, mtoto wako ameonekana umbali kidogo kutoka pale nyumbani. Kwenda kumwangalia mtoto anakutwa kichwa kimechimbiwa chini, kiwiliwili kiko juu. Of course wengine wanaingiza kwenye imani ambazo mimi nisingependa sana kuzifikiria, lakini najaribu kuangalia zaidi ulinzi wa mtoto. Kilichokosekana hapa ni ulinzi wa mtoto. Tuangalie sana watoto wadogo. Na kuelekea kwenye hizi sikukuu tunatarajia tuangalie usalama sana wa watoto wetu, hata wanapotembea kwenye mabarabara, maana kuna magari, kwenye maeneo ya starehe pia tuwe tunaangalia sana swala zima la ulinzi wa mtoto, kwa sababu sisi wazazi wetu wangeacha kutufanyia huo ulinzi, actually tusingekuwa hapa tuliko leo. Kwa hiyo watu wengi wazazi wa sasa hivi tunafika mahali tunawacha watoto wanajiendea kivyao. Kidogo ndio tunakopatana na hizi shida.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.